Wachokonozi.
Turudi hapo kwa matajiri wa Tanzania na Afrika, tukilinganisha na matajiri kama wakina wanaojiita matajiri huko nchi za wenzetu kama China.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Kuna mtu mmoja anaitwa Jack Ma, Alibaba huyu nadhani munaona sana, anashare historia yake, experience alipo na anakoenda, na anasaidia vijana.
Mm. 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 Mm.
Kwa nini Tanzania hatuoni?
Mm.
Tunaona motivation speakers tu hapa wanaongeongea mafanikio, si utajiri, kuinspire watu, motivation speakers, lakini tunataka watu practical ambao wamefanya, tunaona.
Mm. Sasa motivational speaker, nianzie hapo kwenye motivational speakers.
Naam.
Motivational speakers wetu wengi wanataka umaarufu. Sasa lazima watafute kitu cha kutrend nacho katika umaarufu.
Okay.
Sio wanataka kuwapa watu uelewa. Nachokisema mimi hiki hapa, huo ndio uelewa. Sihitaji kukuinspire.
Wala kumotivate.
Na kumotivate ili iweje? Mimi nakwambia bwana, kanuni mnayoita mafanikio inahitaji connectivity.
Mimi nipate nini?
Njia ni mbili tu. Unajiconnect na njia ya moto na njia ya baridi. Na ukikiuka masharti imekula kwako.
Okay.
That's how it is. Zunguka dunia nzima, hizo ndo kanuni.
Naam.
Yes. Ukienda jeshi unajua. Ukifuata kanuni za kijeshi ni mwanajeshi mwema.
Yeah.
Ukikiuka we ni muasi.
Ni muasi.
Tunadili na wewe.
Unapigwa shaba, unapita hivi.
Imeisha. Umeona? The same thing na mafanikio haya. Njia ni mbili tu, ya moto au ya baridi. Kwa hiyo hakuna kusema eti na kuinspire. Naweza nikakuinspire lakini sijakupa kiini cha mafanikio.
Cha mafanikio
Hicho ndio kiini, connectivity. I am connected.
na ulimwengu.
I am grounded. I am power. I am life. Sio naomba ufanikiwe. Sijui ukianza na tray ya mayai unafanikiwa. No. Unaweza ukaanza na tray za mayai, ukaanza na tray za migomba, lakini kama hauna kanuni ya connectivity hautatoboa. Haya mambo yanahitaji connectivity. Maana sawa, umeanza na tray za mayai, umepata pesa. Hiyo pesa umeipata kwa kuuza mayai. Wewe unaichukua unaipeleka msikitini au kanisani kutoa zaka na sadaka. Wakati hiyo pesa wewe ukupewa msikitini.
Unatakiwa uzalishe tena.
Umekiuka kanuni. Umekiuka kanuni.
Lakini kanisa,
Hela imetoka kwenye mayai, inatakiwa warudishie kuku ili waendelee kukuletea mayai. Unampeleka kanisani kuku ile ndio anakupa mayai.
kwa kanisani umewafanya wale ni kuku.
Yaani sawa, umeuza mayai tray labda 100. Umepata pesa, unatoa fungu la 10 unapeleka kanisani ambapo hawajakupa hata tray moja. Badala ya kurudishia kuku ili waendelee kukupa mayai, unapeleka kanisani au msikitini.
Unapeleka kanisani.
Natakiwa ujiulize vizuri, unafunza una ubongo.
Lakini si wanasema kuna kubarikiwa.
Kwa nini usiwabariki kuku? Do you think kuku hawataki ukiwabariki hawakubariki?
Lazima baraka iongezeke.
What I know. Ndio maana ukienda kwa mashehe wale wanaojua hizi kanuni, utakuta nyumbani kwao wanafuga njiwa. Labda kwa watu ambao hawajui, utakuta wanafuga njiwa. Au wazee wa kilimwengu utakuta wanafuga njiwa. Na kila asubuhi lazima atoke na mtama au mahindi au mchele anawapa. Wakati anawapa anaongea maneno kama njiwa hawa wanavyokula kwenye mkono wangu, ndivyo ulimwengu unilishe. Amemaliza biashara. Hana haja ya kutoa fungu la 10. Njiwa wanakula, wanafurahia, wanaondoka, wana send energy kwenye ulimwengu. Ulimwengu unamrudishia njiwa walichokula. Lakini mpumbavu anachukua, anafunga hela yake kwenye nani?
Se.
Baba Mungu saidia hela hii, natoa zaka na sadaka unibariki.
Hii kitu haifanye kazi.
Haifanyi kazi.
Piga huwa garagaza.
Lazima utumie kanuni, lazima utumie kanuni za malimwengu. Labda wanaandaa chakula, wanalisha watu, kama watu hao wanavyokula wanafurahi, ndivyo furaha inirudie.
Inirudie.
Over.
Hapo umeenda.
Hapo umeenda. Sasa wanachukua, ndio maana nakwambia hii gap ya maskini na matajiri itaendelea kadri ambavyo tutazidi kuwa na dini. Tukiwa na dini hii gap itaongezeka na deni la taifa litaongezeka. Hata wanasiasa wanasema serikali inakopa sana, lazima waseme ukweli kwamba jamani, watu wanaozalisha kiwango kikubwa cha fedha nchini kwetu ni wachache kuliko wengi ambao kazi yao ni kuconsume.
Alafu pia hizo taasisi zenyewe za dini tunatakiwa tuzalishe kitu tupate fedha za kigeni ziingie kwetu.
Yeah. Yes.
Sasa hizi fedha za sadaka na nini zinatoka kwetu zinaenda nchi zingine.
Yes. Umeona sasa?
Yeah.
Hiyo ndio shida tuliona. Kwa gap litaendelea, deni la taifa litaendelea, matatizo yataendelea, maana kuna watu wachache wanaowajibika kwa ajili ya watu wengi, which is not fair.
I see.
Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo.
Kwa hiyo ukizungumzia ustawi wa jamii ya Kitanzania bado tuna hali ngumu. Na bahati mbaya zaidi ni kwamba sasa hivi tuna kundi kubwa la vijana ambao wameinvest kwenye show game, yani maisha ya kujishow, Au ulikuwa unasema sijui wanaonesha hela na ni maisha ya kujishow, sio maisha ya kujiconnect.
Ya kujionesha. Yaani unakuta hao vijana wana 500,000 mfukoni.
Yeah.
Wanatumia 400,000 kujionyesha kuwa wana 500,000.
Yes. Mbona sasa? Ndio wale jamaa wanasema unalipwa 1000 unaonga 800.
Kwa jamaa wangu alikuwa ananifurahisha sana chuoni pale. Anasema man, boom langu ni 600,000. Yeye nikipata msichana mzuri niko tayari kumuonga hata 550,000 nibaki na 50,000 potelea mbali. Sasa huyo kajichenga na kanuni.
Umeona sasa? Yes. Hasa ndio hiyo.
Kwa hiyo vijana wengi au watu wengi wana show off, wanatumia gharama kubwa ku show off kuliko walichonacho.
Yes. Yaani anatumia gharama kubwa kujionesha kuliko kutumia gharama kubwa kuishi. Si umeelewa?
See.
Yeah. Yaani maonesho yanamgharimu kuliko anavyoishi. Kwa mfano hizi simu smartphone. Nadhani ni siku gani sikuwa tunazungumza hizi simu smartphone.
Yeah.
Kila baada ya muda jamaa wanatengeneza kamfumo kapya ili wauze bidhaa nyingine. Kwa hiyo simu zote hata uinunue sasa hivi milioni 4, ndani ya miezi 6 baadaye hiyo simu iko outdated. Kwa hiyo unatakiwa tena uwe mtumwa wa kununua simu nyingine. Unajua kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ambavyo watu wa kawaida kwa sababu they don't think, wanaona is normal. Sio umenipata?
Naam, naam.
Wanaona ni kawaida tu. Lakini hawajui kwamba wanazidi kuingia kwenye shimo la ufukara na ujinga na umaskini. Umeona? Kwa sababu sawa utanunua simu leo ya milioni 4. Baada ya miezi 6 walioitengeneza wamebuni, wameongeza ka kitu kingine ambako walipaswa kukaweka ila wakukaweka purpose.
Waliacha kwa makusudi.
Waliacha, wanakutolea tena ikakiwa na jina lingine. Hiyo inauzwa milioni 5. Hii ya milioni 4 bado haijakurudishia milioni 4. Unakimbia kwa sababu unaenda na fashion, unateseka utafute milioni 5 ununue milioni 5. Kwa ni upate kitu kipya.
Pata kitu kipya
Na wanakidesign muonekano wa nje uonekane uko very unique.
tofauti na kingine.
Wanakuambia macho matatu. Sasa ukijiuliza wewe ukinunua macho matatu unafanya nini na macho matatu?
Je, inakuzalishia?
Wakati unahitaji tu mawasiliano ya kupiga hisia, habari ya saizi za huko ni nzuri, imeisha. Maana kama unataka picha usinunue kamera.
Labda la kamera sasa inakuwa ni mzunguko mrefu.
Ni sawa ni mzunguko mrefu, lakini sawa macho matatu unayafanyia nini?
Vinginevyo labda wewe unafanya uzalishaji.
Ule ni ugonjwa, sio hamna cha uzalishaji.
Lakini wengi wao hawazalishi chochote.
Yeah. Ndio ule ugonjwa wa kulipwa buku unaonga 800. Unaona? Sasa na watu wengi lazima wawe hivyo kwa sababu mfumo umeandaa watu wengi kuwa wapumbavu wanaoishi nje ya akili zao, sio ndani ya akili zao. Kwa hiyo wanaendeshwa nje.
Okay.
Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo kwenye jamii tulionayo, hasa sisi wa Tanzania na sisi wa Afrika. Yes. Huko kwa wenzetu kidogo hilo janga at least wamejitahidi kidogo. Kuna kakundi fulani kana uelewa wa hivyo vitu, wanajua this is a game. Lakini huku sisi hiyo mnaita mafanikio, watu wanaona kujishow na vitu. Akiwa na simu ya milioni 3 ana mafanikio, akiwa na gari la shingapi ana mafanikio. Umeona?
Okay.
Akijenga nyumba yenye kachoo ndani ana mafanikio.
Mafanikio.
Umeona bwana?
Kumbe mafanikio ni kujiconnect na
Kwa ni kujiconnect. Sasa ndio maana utaona watu wengi ambao wanasema na mafanikio wakiguswa kwenye vile vitu ambavyo wako navyo, wengine wanakufa hata kwa stroke kwa sababu hawajui kanuni, ila wanajua jitihada.
ni kweli.
Sasa akikalkulate jitihada alizofanya za kimwili mpaka tena aje apate kile ambacho amepoteza, anaamua kufa tu.
Si ni ndefu. Sio leo. Sio leo.
Yes. Mtu akiconnect jitihada alizofanya mpaka kumiliki duka,
Na miaka mingi aliyoitumia
alafu mwambie duka lake tunamfilisi kwa kutolipa kodi, atajiua.
au limeungua moto ghafla.
Atajiua. Lakini ukiniambia mtu kama mimi ambaye najua kanuni za malimwengu kujiconnect, sawa, chukua, no problem.
Tapata nyingine.
My wish is my command. My wish is never my fear.
Ese?
Sasa hiyo ndo tofauti ya watu wanaoelewa kanuni za ulimwengu, wanaoelewa maana ya mafanikio. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia sisi utaona kwa nje tunazungumza kuna watu wa mafanikio, kuna watu wamefanikiwa, lakini kiuhalisia bado tuna wanyang'anyi. Wale ambao wamekusanya vitu ni wanyang'anyi kwa sababu wametumia jitihada, hawajatumia kanuni.
Naam, naam.
Na wale waliotumia kanuni hawazisemi ni public. Sababu hata nikikwambia kuna njia ya moto na njia ya maji, bado sijakwambia njia ya moto ni ipi, ya maji ni ipi.
Sasa unafanyeje ili ujue sasa?
Sio kila mtu lazima ajulishwe.
Mwenye bidii ya kutaka kujua atajua.
Mwenye nacho atazidishiwa, asiyekuwa nacho atanyang'anywa. Ni kanuni ya ulimwengu. Hata mimea ukiwa unamwagilia, unaotaka kuchukua maji ndio unaochipua, usiotaka unakufa. That's how it is.
Kwa nini mambo
Na mafanikio sio jambo la kuinspire watu. Ni watu wanatakiwa kutafuta. Na hapo ndio inakuwepo tofauti ya maskini na matajiri.
Okay. Kwa matajiri
Matajiri wanajua kuna kipindi katika maisha yao wanatakiwa kutafuta watu. Maskini anajua maisha yake yote ni kutafuta vitu na hela.
na hela.
Umeona tofauti?
Bas.
Yes. Sasa lazima igap iendelee kuwa kubwa.
Kwa kuna watu wanajua natakiwa nitengeneze watu wa kuniamini na wa kunisikiliza.
Yes. Sio kukusikiliza tu. Watu wa kuendelea kukuconnect. Maana huhitaji kusikilizwa na mtu. Takiwa uendelee kutafuta watu wa kuendelea kukuconnect na ulimwengu. Yes.
Okay.
Sasa maskini wa kawaida anajua yeye kazi yake ni kutafuta hela, kutafuta kazi, kutafuta maombezi, kutafuta miujiza. That's what they want.
Du.
Umeona? Sasa kumbe kanuni ni tofauti. Sasa ndio hapo unazidi kugundua kwamba
Nilikuwa namsikiliza kijana mmoja ambaye yuko kwenye makanisa haya.
Yeah.
Kwa tafiti zake anasema nikilinganisha tangu nimeanza kutoa zaka na sadaka, I don't see, sioni mafanikio ambayo nayahitaji. Sioni, mbona sioni natoka vipi? Hela nyingi zimeenda. Lakini watumishi wa Mungu wanamwambia sio lazima Mungu akupatie, we mtolee. Je, najiuliza kuna baadhi ya vitu vinaenda bila kuwa na return au inakuwaje? Kwa nini utoe alafu kusiwe na return?
Vitu gani kwa? Sasa si umetoa wrongly, ndio maana nimekuambia ukiwa na kuku unafuga, wamekupa tray 100 za mayai. Sawa? Ukaenda ukauza, ni kosa la jinai kutoa pesa kwenye mayai ya kuku ukaipeleka kanisani. Kilimwengu umefeli.
Hata kama umepata faida.
Nakwambia hivi, kilimwengu umefeli, maana kanisa halijakupa mayai, halijakupa chakula. Unasema hivi, labda niseme mlango ulioingilia hela ndio mlango unatakiwa kutokea hela. That's how it is.
Okay.
Yes. Ukichukua pesa ya mkopo, sio pesa ya kutumia. Ni pesa ya kuzalisha ili urudishe mkopo wa watu. Ukichukua pesa kwenye nguruwe wako umefuga, umeuza, hiyo pesa inatakiwa irudi kwa nguruwe.
Ndio mlango huo utokee.
Huo huo mlango. Ni kosa kuchukua hiyo pesa kuipeleka sehemu nyingine. Kanuni inasema where attention goes energy flow. Nasema mara nyingi, hauwezi kurusha ngumi mbili. Unarusha ngumi moja, nyingine ikiwa inagadi mwili. Si umenipata? Haiwezekani unatoa pesa kwa nguruwe alafu unaipeleka kanisani. Ina maana umerusha ngumi mbili.
Hapo
Mwisho wa siku unajikuta huna kitu na una struggle kurudisha sehemu uliyotoa. Wale wanaofariji wenzao, nimetoa nikafanikiwa, ni kwa sababu ni show business, they want to show, lakini ndani kwa ndani wanaumia, haijarudi. I'm telling you the truth.
maumivu ni makali.
Bwana mimi anyway nisiseme sana. Si ni mwakanseli najua.
Ha?
Ni vile hutakiwi kusema siri za wateja. Yeah.
Utakiwi.
But I know. Si umenipata? Kanuni ndio hiyo. Mlango unaoingilia hela ndio mlango unatakiwa itokee. Sio kinyume na hapo. Ni kosa unapata hela kwenye shughuli ambayo umetumia damu yako, hiyo hela unaenda unaonga wigi.
Kwa sasa na
Kilimwengu umefeli. Ukitaka kuwanunulia watu wigi, hakikisha hiyo hela imetoka kwenye mawigi. That's how it is.
au kwenye faida.
Au haina mpango na wewe, huna mpango nayo.
Kwamba
Yaani uliamua kuitenga kwamba hii haina chochote.
ikitokea
Yaani unainyang'anya energy.
okay bwana, hii hela nimeweka tu ndani,
Sasa uwe na kanuni za kuinyang'anya hela energy. Wewe unajua hizo kanuni. Kwamba hii hela iliingia kwa mlango huu lakini hainyang'anya energy.
acha ikae hapo inazagaa kwanza, anything happen nitachukua hela ya ziada.
Yeah, yes. Yaani uinyang'anye energy. Sasa unaweza ukawapelekea kanisani. Maana you give them trash. Yes.
Kwamba chukueni na nyinyi.
Usiwape thamani. Unawapa trash.
Lakini kwa nini hawafanikiwi? Pengine nadhani ni ile kusema wanatoa zaka na sadaka, lakini kiukweli wanataka kuna mlango wanamuhonga huyo mtu ili wapate kwa namna nyingine.
Yes, that's what they do.
Sasa wanajichenga na formula.
Sasa ndio wanajichenga na formula, maana nikakwambia wanaita mafanikio ni connectivity, sio utoaji. Unaweza ukatoa na utoaji wenyewe sio utoaji wa hela.
Utoaji unatakiwa ndio kama ulikuwa unasema huyu alimnani sijui mchungaji anasema utoaji unaendana na damu. Lazima damu na maji vihusike, damu, maji na moto vihusike. Sasa huo ndo tunaita utoaji. Huwezi kuniambia unapeleka zaka na sadaka eti ukasema zaka ni hela. Zaka sio hela. Sadaka sio, haina maana ya hela. Ni vitu vingine kabisa, ila uelewa wa watu ndio hapo umeishia.
Haimaanishi hela.
Haimaanishi hela. Umeona? Sasa hiyo ndio challenge iliyopo. Ndio maana unaona wale wanaitwa matajiri, they don't give out their money in cash. Lazima labda atakupa scholarship. Lakini hakupi hela ukimuomba, atakwambia sina. Kwa sababu na ukiona ambaye anatoa hela na wapo hapo watu, huyu hajajua kanuni za kilimwengu.
Sina hela.
Ni mpuuzi tu mmoja.
Pesa haitolewi hivi hivi.
Haitolewi hivi hivi. You give out your energy. Where attention go, energy flows. Mlango unaotokea hela ndio unatakiwa kuingilia. Mlango unaoingilia hela ndio unatakiwa kutokea. That's how it is. Unataka kuhonga mtu, uhakikishe kabisa umefanya kitu purposely, unajua hii hela itakayotoka hapa ni ya kuhonga mtu.
Na inarudi vipi?
Yeah. Hasa wewe mwenyewe utajua. Lakini intention ya kwanza, energy ya kwanza ulioipa, unajua kabisa hii hela nikiipata hapa nitahonga.
Okay.
Yeah.
Umeipa energy.
Umeipa energy hiyo. Kwa hiyo usichukue energy ambayo kuipa hela afu ukaipa energy nyingine, ni kosa kilimwengu.
Okay. See.
Yeah. Sasa hapo lazima gap maskini na matajiri liendelee kuongezeka. Na ndio maana unaona huku kwetu wanasiasa wanakuwa na stress. Hususan nyakati za uchaguzi.
Kwa nini?
Kwa sababu wanatumia pesa nyingi pengine kuentertain wapiga kura wao.
Yaani kuwahonga ili wapate nafasi.
Yeah, ni kama kuwahonga. Wakati pesa hiyo wao hawakuipata kwa kuhongwa. Sasa wakisha wa entertain alafu akaja akakosa nafasi, lazima awe crazy. Yeah.
Naam, naam.
That's how it is. Na hapo ndo tofauti inapotokea kwenye nchi zetu za Kiafrika. Kwa mafanikio naweza kusema mimi zaidi na zaidi, mafanikio sio jitihada, ni connect.
Wachokonozi.